Takatifu niweke Yesu
Ya pili ambayo tulikuwa tunaangalia kwa nini kanisa la Yesu Kristo haliwezi likapingwa, haliwezi likazuiliwa. Yeye anayemjua Mungu kupitia Kristo Yesu, huyu Yesu Kristo ambaye amekufa akafufuka akatoka kaburini, akisha kushinda kifo na mauti. Neno la Mungu linatuonyesha kabisa wale wanaomwamini kwa mataifa yao, kwa lugha zao, hawawezi kupingwa wala hawawezi wakazuiliwa na mamlaka iwayo yoyote katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata katika ulimwengu wa mwili tunaoishi, ziko mamlaka nyingi zinazotenda kazi. Zingine zinatusaidia namna ya kuishi kwa utaratibu, tunaenda pamoja na Mungu, na zingine zinatuharibu kwa sababu ziko mamlaka nyingine za kipepo. Si mnajua? Si mnajua hilo? Lakini katika yote, hebu sema katika yote, neno la Mungu linasema sisi ni nini? Sikusikii. Eh? Ni washindi na zaidi ya kufanyaje? Bwana Yesu apewe sifa. Na tulisema kwa nini hatuwezi tukashindwa sasa? Tukasema ni kwa sababu kanisa limezaliwa baada ya Yesu Kristo kufa na kufanya nini? Na kufufuka. Unajua kuna vipindi viwili ambavyo Yesu aliviishi duniani, si ndio? Kipindi cha kwanza alikuwa ni mwanadamu ambaye ameuvaa mwili, aliyekuwa anakula chakula, anatembea huku na kule. Tuko pamoja kanisa la Yesu. Na hicho kipindi alikuwa anafanya kazi, lakini bado zinaonekana ziko mamlaka zinaweza zikamwambia usifanye hicho unachokifanya. Na wakati mwingine alikuwa anasema bado wakati wangu, ama akifanya jambo fulani anajificha. Mnanielewa na Mungu? Mnanielewa? Mahali pengine wanasema usije kwenye mipaka yetu, ama wanamfukuza. Tunaenda pamoja na wana wa Mungu, tuko pamoja kanisa la Yesu. Lakini baada ya kufa na kufufuka tunamuona Yesu aliye mpya. Haleluya kanisa la Bwana. Tunamuona Yesu aliye nani? Aliye mpya. Sasa tukawa tumefika kwenye pointi ya kusema hivi. Nakumbuka ni juma lililopita. Tukasema ni mambo gani yaliyofanyika wakati Yesu Kristo amefufuka, si ndio? Nataka tuanzie hapo ili niweze kuongeza jambo lingine la msingi kwako, na kisha nianze niweze kuziachilia nguvu za Bwana juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tukasema Yesu Kristo baada ya kufufuka, Biblia inazungumza katika Matendo sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa 33. Biblia inasema kwamba Mungu alimpandisha alipomfufua kutoka kwa wafu. Hebu sema alipomfufua kutoka kwa wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Alimpandisha akamketisha mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu Baba, si ndio? Alipokaa pale kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, nilisema na wewe nikasema jambo la kwanza ambalo Yesu Kristo alifanya, alipokea ahadi. Hebu sema alipokea ahadi. Nikusikie. Alipokea ahadi ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Ndivyo ambavyo neno la Mungu linavyosema. Alipopokea ahadi ya Roho Mtakatifu, Biblia inazungumza kwamba kile kipawa alichokipokea akakimimina juu ya wale 21, 22, 120, si ndio? Waliokuwa wako Yerusalemu wakimuomba Bwana kama alivyokuwa amewaagiza kwamba wasitoke Yerusalemu, si ndio? Mpaka watakapokuwa wamejiliwa na nguvu juu yao.
Tuko pamoja kanisa la Yesu? Tuko pamoja. Nilisema lile tendo la Yesu Kristo kumwaga Roho wake Mtakatifu. Mpaka wakati ule Roho Mtakatifu kabla hajamwagwa kulikuwa hakuna kanisa lililozaliwa. Walikuwa ni wanafunzi wa kawaida tu, na ambao bado Mungu Yesu Kristo ana mashaka na wao. Alikuwa hajaweza kuwaamini katika mfumo wa maisha ya kiroho kwamba wanaweza wakaishi, wakatoka na kuingia, wakafanya mambo yao. Ndio maana akasema msiondoke Yerusalemu. Tunaenda pamoja na Mungu. Msije mkajionyesha kwa hao watu. Msije mkaenda katikati ya hao watu mkaanza kufanya mambo mbalimbali mkiwa hivyo mlivyo. Kwa sababu walikuwa ni watu wa kawaida. Mnajua asilimia kubwa walikuwa ni wavuvi. Na msomi nafikiri alikuwa ni mmoja tu aliyokuwa Mathayo, mtoza ushuru. Yeye alikuwa amebukua kidogo. Hao wengine wenzao mie ni wale wanaowaza migebuka iko wapi, samaki wako wapi. Tunaenda pamoja na Mungu. Ni watu ambao walikuwa hawatambulikani katika jamii kwa sababu ya mazingira waliokuwa nayo. Yesu akawaambia msitoke Yerusalemu. Haleluya. Haleluya. Sasa neno la Mungu anasema ile Roho ya Mungu ilipokuja juu ya watu, Biblia inazungumza kwamba wakapokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Walipokwisha kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, kuanzia saa ile, hebu sema kuanzia saa ile, kanisa likazaliwa. Baada ya Yesu kufufuka ndipo kanisa linafanyaje? Linazaliwa duniani. Na dalili zake zinaonekana. Walipoanza kuuishi ule uhai, ulianza kuonyesha mambo ambayo kwa asili, hebu sema kwa asili, haiwezekani. Haifanyi nini? Haiwezekani. Kwa sababu walianza kuwasikia watu wanazungumza kwa lugha za watu wengine, lugha za mataifa, lakini sifa walionayo ni Wagalilaya hawa. Tunaenda pamoja kanisa la Bwana. Ni nini? Wagalilaya, tena wavuvi. Wanazungumzaje Kifaransa? Wanazungumzaje Kiarabu? Wanazungumzaje Kibena kama cha tunaenda pamoja na Mungu. Na Biblia inazungumza kwamba wakati ule Yerusalemu mataifa mengi yalikuwa yamekusanyika pale kwa sababu ya sikukuu iliyokuwa iko mbele, sikukuu ya 50 ya mavuno. Tunaenda pamoja na Mungu. Wakati wao wanaadhimisha kwa jinsi ya kibinadamu, lakini inatokea Pentekoste kwa jinsi ya rohoni. Yesu Kristo anavuna watu wake katikati ya watu wengine, anawafanya kuwa watu wa tofauti. Bila shaka leo unaondoka hapo ukiwa wa tofauti. Nasema unaondoka hapo ukiwa wa tofauti. Haleluya, kanisa la Bwana. Utofauti ambao ukiwa katikati ya jamii ya kwenu watajua mtu fulani ni wa tofauti. Maana wataanza kuona unafanya mambo kwa asili inakataa. Kwa sababu kwa asili ilibidi waende kujifunza Kiarabu, si ndio? Au unasemaje? Na si ni kweli? Asili ya kibinadamu inakataa kuongea lugha ya kwenu kama sijajifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakaanza kuona wanaombea watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wananena kwa lugha, wakashangaa hao Wagalilaya wamepata wapi? Wakauliza. Tunaona pamoja na Mungu. Haleluya, kanisa la Bwana. Lakini pamoja na hayo yaliyotokea, kuna kitu ambacho Yesu Kristo, Mungu Baba, alikuwa anakifanya kupitia Kristo. Tunaenda pamoja. Nilisema tendo la Yesu kumimina Roho Mtakatifu, kanisa lilizaliwa duniani ambalo linaitwa mwili wa nani? Mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Tuko pamoja. Sasa tendo la kanisa kupatikana ambalo ni mwili wa Kristo, tulisema ilimlazimu Mungu amfanye Yesu Kristo kuwa kichwa. Hebu sema kuwa kichwa. Sikusikia. Na ilibidi Yesu awe nani? Awe kichwa, kwa sababu mwili usingeweza kuishi, si ndio? Bila nini? Bila kichwa. Ndio maana Biblia inasema Yesu Kristo Mungu akamfanya kuwa kichwa cha kanisa. Tunaenda pamoja na Mungu. Sasa lile tendo la Yesu Kristo kuwa kichwa lilikuwa ni tendo la kujishikamanisha na mwili, kwamba kanisa linaungamanika na kichwa kwa ajili ya maisha mapya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja kanisa la Yesu. Kwa hiyo sisi kama mwili wa Kristo tunaungamanika na kichwa ambacho ni nani? Kristo mwenyewe. Kichwa hakiwezi kikaishi bila mwili, na mwili hauwezi ukaishi kama nini?
Na kichwa. Kwa tumeungamanika. Ndio maana Biblia inasema kila aliyeungwa na Kristo amekuwa roho moja naye. Tunaenda pamoja. Mwambie mwenzako, wewe umeungamanishwa na kichwa. Sema tena. Matendo yote hayo yanafanyika baada ya Yesu kufanya nini? Kufufuka. Ya kusema baada ya Yesu kufufuka. Nilikwambia nikasema ili mwili uweze kuishi duniani, si ndio? Ama mwili wako tukikata kichwa, si kiwiliwili kimebaki. Sasa hiki kiwiliwili hakiwezi kaishi kama hakuna kichwa. Kwa mwili unahitaji nini? Kwa nini kichwa? Ni kwa sababu katika kichwa ndiko kuliko na akili, si ndio? Ndiko kuliko na macho, ndiko kuliko na masikio, ndiko kuliko na pua, ndiko kuliko na nini? Na kinywa. Tunaenda pamoja. Sasa tendo la kanisa la Yesu Kristo la Mungu kumfanya Kristo kuwa kichwa, maana yake tayari amelisababisha kanisa ambalo limebaki duniani kama mwili liweze kuwa na akili nzuri. Nasema liweze kuwa na akili nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu akili yetu tunaipata moja kwa moja kutoka kwenye nini? Kwenye kichwa ambacho kiko juu wapi? Juu yetu. Na ndio maana Biblia inasema, nilikwambia nikasema Mungu alipochunguza duniani ili amuone mtu mmoja mwenye nini? Si ndio? Akaona wote sio nini? Hawana akili. Tunaenda pamoja. Lakini katika nyaraka za Yohana Biblia inazungumza kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali kila aliyezaliwa na Mungu hujilinda yeye mwenyewe, wala yule mwovu hawezi kumgusa. Alafu anasema nasi tunajua ya kwamba yeye ametupa nini? Akili. Hebu sema ametupa akili. Akili ya namna gani? Akili ya kumjua yeye. Haleluya. Kwa hiyo wewe uliyomwamini Yesu Kristo hauhitaji kujipiga ili umjue Mungu, kwa sababu uko ndani ya akili ya Kristo, na kwa kuwa Kristo anamjua Mungu, wewe ni rahisi kumjua yeye. Nasema wewe ni rahisi kumjua Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu sio kitu cha kujilazimisha. Kama vile tulivyoweza, hatukufundishwa kuyafanya mabaya kwa sababu tumeyasomea. Hivi uliwahi kusomea kusema uongo? Kumchukia mtu? Kugombana na mtu? Hatujakwenda chuo chochote. Tunaenda pamoja na Mungu. Kadhalika akili ya kumjua Bwana, haleluya, kanisa la Bwana, inatokana na kichwa. Haleluya. Lakini yeye ni macho. Hebu sema yeye ni macho. Anatupa kuona. Tunaenda pamoja na Mungu kwa sababu tunayaona yeye yale ayafanye nini? Ayaonayo. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaweza tukatembea vizuri bila kupotea. Hata kama dunia inasema siku za mwisho watu watapotea kwa sababu ya kuongezeka uovu. Watakaopotea ni watu ambao uovu umeongezeka wapi? Sio kwa watakatifu. Watakaopewa nguvu za Mungu na upendo wa Mungu si kwa watakatifu, bali waliopewa ndani ya upendo wao, ambao wameondoa upendo wa kumpenda nani? Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu miguu mimi kama mwili siwezi kwenda kule ambako macho hayasemi nifanye nini. Sasa kama kichwa kimesema pita katika njia ya kweli na uzima, siwezi kwenda nje ya kichwa kinasema nini? Kichwa kinaona nini? Haleluya, kanisa la Bwana. Na ndio maana hatuwezi tukapotea, lakini pia hatuwezi tukapotoshwa na mtu yeyote. Kama unaamini sema amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Lakini nikasema tunaweza tukamsikia Mungu vizuri. Na Biblia inasema zamani hizi Mungu anasema na sisi katika mwana, si ndio? Sasa kama mwana ndiye aliye na masikio, si ndio kichwa? Ni rahisi wewe kusikia Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana mkija hapa mnasema Bwana amesema nami. Lakini sikiliza, aliyesikia ni Bwana, lakini yeye amekusikizisha alichokisikia. Kusikia kwa Bwana ndio kusikia kwako. Kwa nini? Kwa sababu tuna share, tunaenda pamoja, uhai mmoja, tabia moja, tunaenda pamoja kwa sababu tumeungamanika katika uzima mmoja. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa la Bwana? Haleluya, kanisa la Bwana. Lakini nikasema pua iko wapi? Wapi? Iko kichwani. Na pua inatusaidia nini? Kunusa, eh? Na kufanyaje? Jambo kubwa la pua Bwana sio kunusa, kupumua. Hebu sema kupumua. Sema tena. Sasa kama pua liko ndani ya kichwa cha Kristo, wewe unakosaje kuwa hai? Nauliza swali, wewe unakosaje kuwa hai? Kwa sababu pua ndio inaleta hewa ndani, si ndio? Naam? Naam? Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana.
Unajua, usisome tu Biblia, Yesu Kristo ni kichwa, lazima ujue kwa nini amekuwa kichwa. Ukristo sio umbumbumbu, ni elimu kubwa ambayo inatupa kujua yatupasavyo. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Kwa tunaweza tukawa hai kwa sababu pumzi tunavuta kutoka kwake. Yeye ndiye anayeingiza uhai ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye amesema amekuja tuwe na uzima tena tufanye nini? Tuwe nao tele. Mwokozi Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa la Bwana. Na tunaweza tukayafanya yale ayasemayo maelekezo yake kwa sababu kinywa kiko katika kichwa. Kwa nilizungumza nikasema Yesu Kristo kufanyika kuwa kichwa, amejiungamanisha na mwili wake, na ili kwamba huo mwili wake uweze kuishi katika mfumo wa utii. Hebu sema utii. Kwa sababu mwili huu tulionao unaishi chini ya utii wa kichwa. Huu mwili hauwezi kaenda mahali popote ambapo kichwa hajasema. Kwa hiyo mfumo wa mwili umejengwa kwenye utii, kwenye macho, kwenye masikio, kwenye mdomo, kwenye pua. Au unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi ya yote nilizungumza nikasema si tu kwamba Mungu amemfanya Yesu Kristo kuwa kichwa juu ya kanisa. Ukisoma katika Efeso ile sura ya kwanza mstari wa 22 kule, narudia tu, nataka niende pointi chache alafu tukamwombe Bwana. Kuna kitu nataka niongeze. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba Mungu alipomfufua kutoka kwa wafu akampandisha juu sana kuliko falme na mamlaka na wakuu wa giza na enzi zote na usultani na jina litajwalo sasa na katika ulimwengu ujao tena. Tunaenda pamoja na Mungu. Halafu 23 kama sijakosea, kama sio 22, anasema akavitiisha vitu vyote. Hebu sema vitu vyote. Sema tena. Anasema akamfanya kuwa kichwa juu ya nini? Ya vitu vyote. Hebu sema Yesu Kristo amefanywa kuwa kichwa juu ya vitu vyote. Nikusikie. Yesu Kristo amefanywa kuwa kichwa juu ya nini? Na anasema Mungu amemfanya kuwa kichwa na akachukua vitu vyote akaviweka chini yake kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Haleluya. Sababu ya kumfanya Yesu Kristo kuwa kichwa juu ya vitu vyote, juu ya falme, mamlaka, nguvu, usultani, enzi na kila jina linalotajwa sasa na katika ulimwengu ujao, ni ili ya kwamba yeye abakie kuwa kichwa na kwasiwepo mtu mwingine atakayeweza kusema jambo lolote likakuangamiza wewe. Haleluya! Kwa sababu kichwa si ni kimoja na vitu vyote, Biblia inasema vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake na yeye ni kichwa. Hebu sema na yeye ni kichwa. Kwa hiyo tukatambua tukajua shetani sio kichwa. Au unasemaje? Magonjwa sio kichwa. Umaskini sio kichwa. Ujinga sio kichwa. Mchawi sio kichwa. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote aweze kuongea nikaenda kaburini. Ni mpaka kichwa kimesema, yeye ambaye amemeza vichwa vyote. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Yesu. Kwa hiyo usiogope kitu chochote. Mungu amesema amevitisha vitu vyote akamfanya yeye kichwa kwa ajili ya kanisa. Kwa nini? Kanisa ni mwili wake. Na mwili wake hautaki uguswe na kitu chochote. Hahitaji kanisa lishindwe na nguvu yoyote. Ndio maana amewekwa juu ya nguvu. Ndio maana amewekwa juu ya majina yote duniani. Ndio maana amewekwa juu ya wafalme na wakuu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa la Bwana. Wakati mwingine nikiona vita vikitokea katika roho, adui anapofanya vita nami, nikimtazama ninasema wewe sio kichwa. Kwa sababu kama shetani anasema ninakuangamiza, sio kichwa. Unanielewa? Sio nani? Ndani ya kichwa ndio kuliko na kinywa. Sasa Yesu amefanywa kuwa kichwa juu ya vitu. Huyu shetani amepata uwezo gani wa kusema unaenda kaburini? Haleluya! Hata Daudi, shetani aliposema utakufa, Daudi akasema sitakufa. Kwa nini? Kwa sababu sio kichwa. Haleluya! Changamoto zote unazokutana nazo ninakutangazia asubuhi ya leo, hazina usemi wa kusema juu yako, kwa sababu amefanywa mmoja kuwa kichwa juu ya yote. Na yeye ndiye ambaye ni sauti ya mwisho, aweze kusema jambo lolote likawa, bila kupingwa, bila kuzuiliwa, bila kugandamizwa, bila kuwekewa mipaka yoyote. Yesu anaweza akasema chochote kikawa kwako.
Ndio maana anasema ana ufunguo wa nyumba ya Daudi. Tunaenda pamoja, akionyesha mamlaka aliyonayo kwamba akifungua hakuna awezaye kufunga. Haleluya! Na akifunga hakuna awezaye kufanyaje? Kufungua. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa hiyo ndiye tunayemwabudu. Tunaenda pamoja. Sasa basi, kwa nini tunaingia kwenye pointi ya leo? Kwa nini ilimlazimu Roho Mtakatifu amiminwe juu ya mitume? Kwa nini Roho Mtakatifu, Mungu ilimlazimu amimine Roho Mtakatifu juu ya mitume? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya ufufuo. Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya ufufuo. Ndio maana akawaambia wanafunzi wake, ufufuo ni nini? Ufufuo ni mfumo mpya wa maisha. Ufufuo ni mfumo mpya wa maisha ulioshinda mauti. Mauti imeshindwa. Na unajua kwamba mambo yote ya kimaisha ambayo wanadamu wanaishi chini ya jua yameshikamanishwa na mauti. Tuko pamoja kanisa la Yesu? Tuko pamoja kanisa la Bwana? Mambo yote ambayo mwanadamu anayafanya duniani, anayoyatenda duniani, yameshikamanishwa na mauti. Na hakuna kitu ambacho hakijatishwa na mauti. Wanyama wanakufa, wanadamu wanakufa, manyasi yanakufa, miti inapokuwa imekauka inakuwa imefanyaje? Imekufa. Kwa hakuna kitu chochote ambacho hakijashikamanishwa na mauti. Mfumo wa tabia za uovu na mabaya tunayofanya nayo yameshikamanishwa na nini? Na mauti. Na ndio maana katika Efeso sura ya 2 mstari wa kwanza anasema nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Kwa hiyo katika kila kitu unachokifanya, hata kama kinaweza kikaonyesha kwamba nina starehe, ninajiburudisha katika mabaya, ninakula bata kama wanavyosema watu wa dunia, elewa lile tendo unalofanya bado limeshikamanishwa na nini? Na mauti. Na ndio maana mauti kushinda kwa Yesu Kristo ama kufufuka kwa Yesu Kristo ulikuwa ni ushindi juu ya vitu vyote. Kwa nini? Kwa sababu vyote vimeshikamanishwa na nini? Na mauti. Sio kama tuko pamoja. Tuko pamoja kanisa la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kanisa la Yesu Kristo ili liweze kuishi duniani na lisiweze kuzuiliwa ama kupingwa ama kugandamizwa na nguvu zingine, zilihitaji zipate mfumo mpya wa maisha ambao tunaita ufufuo. Hebu sema ufufuo. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Ufufuo ni mfumo mpya wa maisha. Na ndio maana alipokuwa amefufuka, niligusia hizo pointi wiki juma lililopita. Yesu Kristo alipokuwa amekwisha kukimimina hicho kipawa, tulipofufuka pamoja naye, tulifufuka ili kwamba tuenende katika upya wa nini? Wa uzima. Tuenende katika upya wa uzima. Uzima ni mfumo wa ufufuo. Ufufuo ni uzima, ni uhai. Hebu sema ni uhai ambao umeshinda mifumo yote. Hebu sema mifumo yote ya yule mwovu. Mifumo yote ya mauti imeshindwa. Mifumo yote ya giza imeshindwa ndani ya mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Roho Mtakatifu, hebu sema Roho Mtakatifu alilazimika ili aje amininwe juu ya mitume waweze kupata mfumo mpya wa maisha, wapate ufufuo. Na walipofufuliwa kwa kupokea Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio nguvu ya ufufuo. Hebu sema ndio nguvu ya ufufuo. Na Tunaenda pamoja na Mungu. Ndio nguvu ya nini? Na tunaiona jinsi ambavyo ilivyoanza kufanya kazi. Haikuanza kwetu, ilianza kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Niombe ufungue katika kitabu cha Efeso hapo tusome kidogo. Efeso, tuangalie kama kweli Roho Mtakatifu ni nguvu ya ufufuo. Kuna kitu ambacho Bwana anaenda kukifanya kwako leo, kwa sababu hiyo nguvu tunayo leo. Efeso sura ya kwanza, tuanze mstari ule wa 18, ingawa pointi yangu iko mstari wa 10, mstari wa 20. Pointi yangu iko hapo kwenye mstari wa 20. Lakini tuanze mstari wa 18 tupate kuipata vizuri hiyo pointi. Haleluya, kanisa la Bwana. Umekwisha kufungua tayari Biblia yako? Tayari umefungua Biblia. Unaniruhusu nisome? Naam. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Hebu sema utendaji wa nguvu zake. Nikusikie. Utendaji wa nini? Wa nguvu zake. 21 tusome 20, si ndio? Tusome pamoja. Utendaji wa nguvu zake aliyofanya nini? Aliyoutenda katika nani? Katika Kristo Yesu. Alipofanya nini? Alipomfufua katika wafu, si ndio? Akamweka mkono wa nini? Mkono wake wa nini? Wa kuume katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hebu sema Roho Mtakatifu ni nguvu ya nini? Ya ufufuo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona ukweli kwamba Yesu mwenyewe kutoka kaburini alihitaji nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu ili muondoe katika mfumo wa mauti aliyokuwa ameingia ndani yake. Tunaenda pamoja na Mungu, tunaenda pamoja. Ndio maana anasema utu wetu wa kale umesulubiwa pamoja na nini? Kusulubiwa maana yake umeuawa, umeondolewa uhai. Tunaenda pamoja. Mfumo wa Adamu uliotufanya tuzaliwe mahali pa dhambi umeuawa. Hebu sema umeuawa. Tunaenda pamoja. Na umeuawa kupitia kifo cha nani? Cha Yesu Kristo. Kwa kuwa aliposulubiwa tulisulubiwa pamoja naye. Alipozikwa tukazikwa pamoja naye. Alipofufuka tukafufuka pamoja naye. Yeye akafufuka kwa utukufu wa Mungu Baba, lakini sisi tukafufuka kwa ajili ya maisha yenye uhai mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa Roho Mtakatifu akawa sababu ya mitume kupokea hali mpya ya maisha, na walipoanza kuishi wakaanza kufanya mambo ya tofauti tofauti na jinsi ambavyo walivyokuwa wanafanya wakati Yesu yuko duniani. Kabla Yesu hajafa walikuwa ni watu wa kawaida sana. Walikuwa ni watu ambao kwanza ni wabinafsi, wanataka nafasi za mbele. Walikuwa bado na hila ndani, ndio maana walimkana Yesu. Walikuwa na mawazo yasiyo safi, ndio maana tunamuona Yesu anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu ya wazayo yatokana na nani? Na Mungu. Lakini baada ya kufufuka, hebu sema baada ya kufufuka, yeye aliyekuwa na mawazo masafi ndiye mabaya ndiye anasimama katikati ya watu akisema, ndugu zangu Wayahudi na watu wa mataifa yote, nisikilizeni mimi. Haya mambo mnayaona si kwamba hawa watu wamelewa, ni kwa sababu ya ahadi aliyokuwa ameiahidi tangu manabii walikuwa katika uso wa nchi. Yoeli alitabiri mambo haya mnayoyaona. Kwa hiyo huu mguso mnaouona ni mabadiliko ya maisha. Tulikuwa ni watu wa kawaida, lakini leo sio watu wa kawaida. Ninakuona ukiwa sio mtu wa kawaida. Ninakuona katika hali ya utofauti kwa sababu ya uzima huo. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Mwokozi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja kanisa la Yesu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo sababu kubwa ya Mungu kumtuma kanisa ama mitume kumsubiri Roho Mtakatifu ni kwa sababu wasingeweza kupata mfumo mpya wa maisha Katika ulimwengu huu kama roho wa ufufuo asingeweza kuja ndani yao, asingeweza kuwagusa. Sasa yale maisha ya ufufuo, hebu sema yale maisha ya ufufuo, nikusikie. Waliyaishi kwa nguvu. Hebu sema maisha ya ufufuo. Sema tena. Tunayaishi kwa nguvu. Udhihirisho wa maisha ya ufufuo, tunaenda pamoja. Udhihirisho wake ni nguvu ambayo tunaishi ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya maisha ya ufufuo, ufufuo sio kutoka kaburini. Mnanielewa? Tunaenda pamoja. Okay. Ufufuo ni mfumo. Unanielewa? Ni mfumo ambao umeumbika ndani yetu. Umeumbika ndani yetu kupitia kifo cha Yesu aliyelala kaburini. Na ndio maana sisi hatuendi kulala kaburini. Mnanielewa? Mnanielewa? Okay, tunapokuwa tumebatizwa katika maji mengi tunasema Biblia inasema tumekufa pamoja naye, tukafufuka pamoja. Lakini si unakuwa bado na pumzi yako. Maana aliyekufa hana pumzi tena. Kwa hiyo ufufuo kwetu leo sio kutoka kaburini. Ufufuo kwetu ni mfumo wa kimaisha. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Ufufuo ni mfumo wa kimaisha ambao tumeupokea kutoka kwa Yesu aliyefufuka. Yeye ndiye ambaye ameingia kwenye vita na nguvu ya mauti iliyokuwa imeshikamanishwa kwenye mfumo wa kibinadamu kupitia tabia na mienendo ya kila namna, mienendo ya kila namna waliokuwa naishi na tuliokuwa tunaishi. Tunaenda pamoja. Kwa Yesu kaonja mauti, lakini sisi katika mauti yake tumepokea mfumo wa maisha ya uhai. Haleluya. Sasa haya maisha ya uhai yaliyoko ndani yetu yana nguvu zake. Hebu sema yana nguvu zake. Sema tena. Yana nguvu zake. Sasa ile nguvu iliyoko ndani ya ufufuo, tunaenda pamoja, ndio ile nguvu ambayo inamfanya Mkristo asiweze kupigwa, kuzuiliwa, kuonewa, kudhoofishwa ama kunyamazishwa kimya, kwa sababu ile nguvu ndio imeshinda yote. Bwana Yesu, hao watu wako hawanielewi. Unawaona hao watu wako Bwana Yesu? Hivi mnanielewa vizuri? Yesu anawaona kwamba mnanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mitume wakaanza kuishi, wako hai, tunaenda pamoja. Lakini ndani ya ule uhai kuna nguvu iliyokuwa inawapa kutenda mambo kwa utofauti. Nguvu ambayo ilikuja kuwasaidia kuwa na uwezo wa kumwabudu Mungu kwa bidii, kuwa na uwezo wa kumpenda Mungu zaidi, kuwa na uwezo wa kutokumkana tena, kuwa na uwezo wa kumsaidia mtu mwingine aliyesetwa katika mateso, kuwa na nguvu ya kuweza kumtakia mwingine mema. Kile walichonacho wanakitoa kwa ajili ya maisha ya watu. Ni maisha ambayo yaliwapa uhakika kulingana na nguvu iliyoko ndani ya maisha yao, kusema kile tulichonacho ndicho tukupacho. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Tuko pamoja pamoja wana wa Mungu. Tuko pamoja. Kwa hiyo hayo maisha, hebu sema hayo maisha. Sema tena. Yanaambatana na nguvu. Na hiyo nguvu ndiyo ambayo imeshinda yote. Tunaenda pamoja. Ukiitumia hiyo nguvu kwenye majaribu utashinda. Ukiitumia hiyo nguvu kwenye mabaya utafanyaje? Utashinda. Ukiitumia hiyo nguvu kwenye vishawishi vya kila namna bado utashinda. Ukiitumia nguvu hiyo kwenye mazingira ambayo maadui wamesema hivi, tunakunyamazisha kimya, bado utawaambia ninyi sio kichwa. Kichwa ni kimoja, naye ni Yesu Kristo. Na yeye ndiye ambaye ana uwezo wa kusema na nikamsikia, maana nimeshikamanika naye. Haleluya. Shetani sijashikamana naye, nimeshikamanishwa na Kristo, kwa sababu yeye ni kichwa na mimi ni nini? Ni mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Bwana, Bwana apewe sifa. Haleluya kanisa. Tuko pamoja, mnanielewa vizuri? Nataka ni uinue utu wako wa ndani, ujione ya kwamba kitu kilichoko ndani yako ni cha tofauti, na una uwezo ukauishi huu ulimwengu kusiwepo na kitu chochote kukutesa. Sio kwamba hakitakuja. Yesu ametuwekea wazi, amesema pepo zitavuma, si ndio?
Dhoruba zitakuja, zitaipiga ile nyumba, lakini hiyo nyumba haitaweza kuanguka kwa sababu imefanya nini? Imejengwa vizuri. Uzima ulioko ndani yako hauruhusu wewe kushindwa kwako. Ni ajabu sana leo Wakristo wanasema bado ninatenda dhambi, bado ninaanguka kwenye mabaya. Jibu liko katika nyaraka za Yohana, anasema kila atendaye dhambi hakumuona. Hakufanya nini? Hujamuona Bwana. Hujamuona Bwana. Bwana hawezi kuwa mfumo wa maisha yako na ndio mfumo unaokuongoza halafu kakuongoza kwenye mabaya. Inawezekana umeshika dini lakini sio Yesu Kristo. Kwa kuwa amesema kila aliyezaliwa na yeye hata nini, anasema uzao wake utafanyaje? Maana yake uhai wake ndio uhai wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ndani ya uhai wake ndimo mlimo na mfumo wa mawazo yake na hisia zake, siwezi kuwa na hisia za mabaya. Sio kwamba mabaya hayatanichokoza, lakini kunishinda ni ngumu sana. Kwa sababu niko wapi? Niko ndani ya uzima wa Yesu Kristo. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Sasa basi, tunapoanza kuangalia kwamba mitume walipojiliwa na Roho Mtakatifu walipokea uhai na wakapokea nguvu ya yale maisha, tunaona vitu viwili pale. Tunaenda pamoja. Tunaona nini? Kwa jicho la ufahamu katika roho tunaona vitu viwili, navyo ni hivi hapa. Tunatambua ya kwamba ndani ya Roho Mtakatifu, ndani ya nani? Ndani ya Roho Mtakatifu, Yesu Kristo alipomimina duniani, alimimina ndani yake kukiwa na ufufuo. Tunaenda pamoja, pamoja na nguvu za kufufuka kwake. Nirudie tena, ndani ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapokuja kwetu, kwa sababu yeye ndiyo nguvu ya ufufuo, tena iliyomfufua Yesu Kristo kutoka mautini, na akatupa huyo Roho, akaja akayazaa maisha ya kanisa. Kanisa likaungamanika na mwili na kichwa. Tunaenda pamoja na Mungu. Tunatambua katika ufahamu wa Roho kwamba Roho Mtakatifu alipokuja na kuwagusa wale watu, walipokea mambo makuu mawili. Number one, ufufuo kama mfumo wa maisha ulioshinda mauti. Mauti inatokana na mfumo wa maisha ambao wanadamu wanayaishi kupitia tabia, na zile tabia zikiwa kinyume cha mapenzi ya Mungu. Jambo lolote ambalo liko kinyume cha mapenzi ya Mungu limeungamanishwa na mauti. Mwisho wa mambo yote ni mauti. Tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi. Yesu alipokuja, Biblia inasema alituhuisha. Ufufuo ni uhuisho, ambao kuhuishwa maana yake kufanywa kuwa hai kwa upya, ili tuweze kuishi maisha gani ya huyo mtu ambaye tumeungamanika naye. Ndio maana Paulo anasema sio mimi ninaishi, bali Kristo yuko wapi? Maana yake amefanyika kuwa mfumo wa maisha yangu. Kwa walipokea uhai. Namba 2, walipokea nguvu ya kufufuka kwa Kristo Yesu. Nguvu za ufufuo wa Kristo Yesu walizipokea. Kwa nini nasema walipokea nguvu za Yesu Kristo? Ni kwa sababu ndani ya hayo mambo mawili ndiko kanisa linaishi. Linaishi katika mfumo wa Kristo ambao umeshinda mauti kama mfumo unaotutenga na Mungu, lakini pia kufufuka kwake ni ushindi, ni udhihirisho wa nguvu. Kwa tunapoishi katika nguvu ya ufufuo wake, maana yake ni nini? Maana yake ni ile hali inayotufanya sisi kuendelea kudhihirisha ushindi tulionao katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Labda nikupe mfano kidogo. Kwa mfano, wakati Roho Mtakatifu alipokuja Juu ya mitume, wakampokea Roho Mtakatifu. Ile hali ya kunena, hebu sema ile hali ya kunena, sema tena, ni udhihirisho wa nguvu iliyoko wapi? Ndani yao. Ile hali ya kuponya magonjwa ni udhihirisho wa nini? Wa nguvu. Ile hali ya kushinda mabaya ni udhihirisho wa nini? Wa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tuko hai katika Kristo Yesu, lakini pia tuna nguvu ya ufufuo wake. Kwa maneno mengine tuna nguvu ya ushindi wake, ili tusiweze kushindwa tena. Haleluya, kanisa la Bwana. Mimi sijui maisha ya walokole, mimi sielewi. Walokole leo wanatia aibu duniani, hawaelewi mfumo ambao tumepewa kuishi. Na ashukuriwe Mungu wa mfano huo. Ninaenda kumaliza sasa hivi, niachilie neema ya Bwana juu yako. Mwokozi Yesu apewe utukufu. Kama unapata kitu ndani yako na unasikia uzima unaingia ndani yako, nisikie amen yenye nguvu. Kama unasema ni hakika kwamba kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu kupitia fundisho hili kinajengwa ndani yangu, ni kusikia ukisema amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Ni vizuri useme amen na isiwe unafiki kwako, iwe ni kweli ndani yako kuna kitu kinaumbika. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unaniruhusu nisome Warumi sura ya 8 mstari wa pointi yangu iko pale mstari wa 27, lakini tuanzie mstari wa 26. Nasoma. Umeangalia kwenye Biblia yako eh? Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Alafu anasema 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia. Hebu sema nia ya nani? Ya Roho ilivyo. Tunaenda pamoja. Kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo nani? Apendavyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama mmepata kitu hapo. Mmepata kitu? Wanazungumzia habari ya udhaifu tulionao. Udhaifu sio dhambi, sio dhambi. Udhaifu ni hali ya kupungukiwa katika maisha yako, katika mazingira ambayo huwezi ukajiwezesha kupata kitu. Mnanielewa? Kuna udhaifu kama dhambi, lakini anapozungumzia udhaifu huu, Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwenye mfumo wa dhambi yetu. Ni mtakatifu sana. Ndio maana ukikosea yeye anaondoka. Mnanielewa? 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 Tuko pamoja. Anapozungumzia udhaifu huu, ni udhaifu ambao unaotufanya kumfikia Mungu mahali alipo ni ngumu, kwa sababu ya principle. Si ufalme tulionao, si ufalme tu wa kuingia ovyo ovyo. Una kanuni zake, una milango ya kuingilia. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Na mlango namba 1 ni mlango ambao Yesu amesema mimi ni njia, kweli na nini? Na uzima. Kwa hiyo uzima ni uhai ambao ni mfumo wa maisha yetu. Kweli ni neno la Mungu. Kwa hiyo ili utembee kwenye hiyo njia, lazima ulijue neno la Mungu la kweli. Lile neno la Mungu la kweli linapofundishwa kwako, litaruhusu uzima ndani yako, na njia ya umilele ni ya kwako. Kama unataka kutembea katika njia ambayo ni Yesu, lazima uijue kweli. Ile kweli inakupa uzima. Huo ni mlango namba 1. Tunaenda pamoja kanisa la Yesu. Kanisa la Bwana, tuko pamoja. Sasa tunaona Roho Mtakatifu anasema anatuombea kwa kuugua kusoweza kutamkika, kwa sababu ya udhaifu tulionao, hali ya kutokujua niombeje, nielezeje. Kuna hali ambayo hainipi uhuru wa kimaneno ya kusema inavyoelekea mbele zake, lakini mwelekeo huo haujawekwa kwangu, umewekwa ndani ya Roho. Mnanielewa? Kinachotazamwa ndani yangu, Mungu anachokitazama ninapokuwa mbele za maombi, mbele za Mungu ninapoomba, Mungu anachokitazama kwangu, anatazama moyo wangu. Akitazama moyo wangu anajua mahitaji niliyo nayo, lakini anapotazama nipewe nini, anakuja kwa Roho Mtakatifu.
Ndio maana nasema yeye aijuaye mioyo, si ndio? Anaijua nia ya Roho. Nia maana yake Roho anakuwazia nini? Mind of the Holy Spirit. Tunaenda pamoja. Ile mind yake ilivyo, yale mawazo alionayo, Roho Mtakatifu anasema nini mbele za Baba upewe. Sasa ukijikuta kwamba hauko ndani yake, Kwa maana ya kuwa kwenye mfumo wake, kupokea inakuwa ni kazi ngumu. Na kwa sababu tunapewa na Baba kulingana na nia ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Ndio maana amesema msimhuzunishe Roho, msimjeruhi Roho, kwa sababu ukimtendea hayo hutatendewa kitu. Yesu amefika mahali fulani akasema ni afadhali mtu amkufuru Mungu na amkufuru yeye, lakini sio Roho wa nani? Sio Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni level ya mwisho ya kutusaidia. Roho Mtakatifu akiondoka duniani na sisi tumeondoka. Tunaenda pamoja. Yesu hatarudi tena kutufia msalabani, tumebaki na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapaswa kujenga uhusiano na ushirika na yeye, sio wa kidini. Ushirika wa kimfumo ulioko ndani yetu kulingana na jinsi tunavyoishi kila itwapo leo ni Roho Mtakatifu. Anayo nia ya kwake binafsi ya kukueleza, ya kukuelezea mbele za Baba ya kwamba Gideon apewe gari, apewe mapacha, apewe cheo, atoke kwenye mateso, atoke kwenye shida. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye ndiye hiyo nguvu ya huo ufufuo ulioko ndani yako. Kwa hiyo uzima ulioko ndani yako unanena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Tunaenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo kuwa ndani ya Kristo. Hebu sema kuwa ndani ya Kristo. Oh, sorry, kuwa ndani ya Roho, si ndio? Kunatupa fursa ya kumgusa Yesu Kristo. Ninapomalizia, ndio maana unakuta mguso tulionao leo sisi tulioko katika Roho ni tofauti na mguso waliomgusa watu wa wakati ambao Yesu alikuwa hajafa. Kuna utofauti. Mnanielewa eh? Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Nataka nikuingishe kwenye nafasi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kuanzia leo nguvu ya ufufuo idhihirike ndani yako. Idhihirike ndani yako. Idhihirike ndani yako. Lakini pia maisha yako ya wokovu yanahitaji kuwa na matokeo. Na hayo matokeo ni matokeo ya kumgusa Kristo. Tunapomgusa Kristo ni wakati wa kupokea mahitaji yetu. Kwa sababu yeye ndiye amekabidhiwa vitu vyote. Mnanielewa eh? Mnanielewa? Mnanielewa? Tazama, wakati Yesu kabla hajafa alikuwepo duniani kama mwanadamu mwenye asili ya kitabia katika Mungu. Tunaenda pamoja. Na aliishi na wanadamu akitembea huku na kule. Na Biblia inazungumza na inaonyesha wazi watu waliotaka waguswe na yeye. Hebu sema waguswe na yeye. Ili walazimu wamtafute Yesu yuko wapi. Mnanielewa? Wakati ule kama hujafika mahali Yesu alipo, kama yuko huku ndani, lazima uingie wapi? Ndani. Na kama kuna watu wengi, ili upako wake ukuguse, si ndio? Lazima ujipenyeze, ujipenyeze mpaka umguse mahali alipo. Sio kama mnanielewa? Ndio maana ilikuwa inawalazimu watu kutoboa hata dari, si ndio? Wanamshusha mgonjwa, kwa sababu uwepo wa Mungu uko mahali tu Yesu alipo kabla hajafa. Nisikilize vizuri, tunaenda pamoja na Mungu. Aidha wengine walikuwa na inawalazimu wamwalike nyumbani, mwalimu uje nyumbani, maana nina mgonjwa yuko mahututi, tafadhali njoo umponye. Yesu anasema ninakuja. Akifika pale anaponya. Akimaliza wanamuita tena kule. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kwenda huku na kule. Kwa hiyo mahali ambapo Yesu hayupo na muujiza haupo. Wengine walikuwa wanamsubiri wapi? Njiani. Wanasikia habari kwamba Yesu anafanya nini? Anapita, wanajipanga pale. Nani huyo? Si mnakumbuka Bartimayo, si ndio? Aliuliza, nani huyo? Akasema Yesu wa Nazareth anapita. Lakini alishasikia habari za uponyaji alionao.
Kilichomwokoa ni kelele. Tunaenda pamoja wana Mungu. Akasema mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akageuka. Jamaa akasema wewe achana naye bwana, anasumbua sumbua. Akamwambia mwenye haja hupewa. Biblia inasema kwamba Yesu akawaponya watu waliokuwa wanataka kuponywa naye. Maadamu ametaka nimponye, wakasema mlete kwangu. Akafika pale akauliza swali, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka nione tena. Kwa kama anataka kuona tena, maana yake mwanzoni alikuwa anaona, lakini kuna vita ambayo imepita kwenye macho yake akawa nani? Kipofu. Kwa anadai kuona tena. Bwana na akupe kuona tena. Nasema Bwana na akuone, akupe kuona tena. Akupe kuona baraka zako. Akupe kuona ushindi wako. Apate kuona breakthrough yako. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, kanisa la Bwana. Akamwambia basi na uone. Tunaenda pamoja. No one can defeat us, O Lord, because of this life. Rabo sakayanelekeaba. Oh, inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, hey. Baba, Baba, mwinulie Bwana mikono yako kutoka kwenye kilindi cha roho yako. Kuabudu huhitaji kutafuta. Roho iliyoko ndani yako imebeba ibada ndani